Allah ametuumba sisi wanaume na nyinyi wanawake, anaujua ukamilifu wetu na udhaifu wetu. Akachagua Allah kwa matakwa yake kwamba mwanaume awe msimamizi wa mwanamke na mwanamke akae chini ya mwanaume. Hilo lina maslahi. Wewe mwanamke kubali kuwa chini ya mwanaume, ima ni baba yako au kaka yako au mume wako kama umeshaolewa, kuna maslahi. Usijitie kichwa mchunga ukajitia ubishi utafuta wewe uwe mbele mbele kama walivyo wanawake wa kileo, mbele mbele wajitie tunaweza sisi, tunaweza kila kitu, pana mengine hamwezi. Ha? Na lugha za kuleta dharau mbele ya kila mwanaume, nyuma yake mwanamke. Sasa hivi wamekuwa wao wako mbele sasa, sio nyuma ya mwanaume, mbele yako ndio mke amesimama pale. Hizi ni lugha za kuwafanya wanawake kuwa ni waasi. Msifikie huko. Kuna mwanamke mmoja nilimsikia kwenye vyombo vya habari, kwenye warsha ya wanawake, anazungumza akijigamba, mwanamke muovu mshenzi tu, anawaambia wanawake wenzake, wangapi mliokuja hapa kwenye mkutano wetu mlivyotoka nyumbani kwenu mmeaga? Wakanyosha mikono pale wanawake. Anasema, unaona, huo ndio mfume dume, mimi sijaaga, mimi nimetoka, nikipenda nitampa taarifa na nisipopenda simpi taarifa. Alafu anawaambia, kwani wanaume wakitoka kwenye safari zao wanawaaga nyinyi? Wanatoka wanakwenda kwenye maskani zao, kwenye vijiwe vya kahawa, wanakwenda wengine mabaa huko na marafiki zao, wengine wanakwenda kwenye safari mbalimbali, wanakuwageni nyinyi. Si anaweza kukupigia simu yuko njiani kwamba bwana, mimi tayari niko Boma Ng'ombe hapa naelekea Arusha, ndio nakwambia hivyo. Basi na sisi ni hivyo hivyo, wao wana nini na sisi tuna nini? Asema hivyo bwana, wao wameweza, wana nini, sisi tushinde, tuna nini? Wanawake wanashangilia hapo kwamba eti na wao wanaweza. Sisi hatulinganii jambo hili, wala hatuwaungi mkono wanawake hao, na wala huo sio utaratibu wa Kiislamu. Lakini sisi Waislamu tunazitambua haki za wanawake. Wanawake wana haki zao za msingi, wanatakiwa watekelezewe. Hii ndiyo neema ya Uislamu. Lakini hapo hapo usimamizi wa wanawake uko kwa wanaume, na hayo ndio maslahi. Na mwanamke kimaumbile bwana anamhitajia mwanaume wa kumsimamia. Shekhe, tuna mifano hai. Nyinyi hamuwezi kwenda wenyewe bwana, hamuwezi, utajitutumua tu. Na hao wenye kufikia kwamba wanaweza, hawa waongo bwana, wana vijidume vya sirisiri wanavyo, wana vibenteni vinaitwa bwana. Ajitie ni mwamba yeye, mwanamke ana kazi yake, ana hela zake, ana biashara zake, sihitaji mwanaume. Wana vibenteni hao, kuna vidume wanavifuga. Huwezi kukaa bila mwanaume, wacha uongo. Sasa Uislamu umempa mwanaume kawama ya kumsimamia mwanamke, lakini Uislamu umempa haki za msingi mwanamke.